Hamjambo ndugu wapendwa wanafunzi wa lugha ya Kiswahili. Jina langu ninaitwa Uwingabiye Jean de Dieu, na hapa hapa ni kwenye chaneli itwayo Liberty Speaking TV. Kama kawaida, hapa hapa tunafundisha lugha mbalimbali zinazotamkwa ulimwenguni wote. Leo nimewaandalia somo la ufahamu. Sasa hebu tuendelee na kifungu cha kwanza. Ufahamu. Sehemu ya ufahamu hukusudiwa kumwezesha mwanafunzi ayataje yafuatayo: uwezo wa kusoma ufahamu husika, uwezo wa kuelewa maudhui ya ufahamu, uwezo wa kutaja maana na matumizi ya maneno mbalimbali katika kifungu, yaani ufahamu, uwezo wa kutaja funzo au ujumbe wa ufahamu. Ni jambo wazi kuwa wanafunzi wengi hawafanyi vizuri sana katika kuyajibu maswali ya ufahamu. Tatizo hili hutokana na ukosefu wa makini wakati wa kusoma ufahamu na hata wakati wa kuyajibu maswali yenyewe. Je, wewe kama mtahiniwa unastahili kufanya yapi ili ufue dafu katika sehemu hii? Kwanza, soma kifungu cha ufahamu mara ya kwanza. Kusoma huku kutakuwezesha kuelewa kiasi maudhui kwenye kifungu. Pili, yasome maswali yaliyoulizwa. Tatu, soma kifungu tena na kwa makini zaidi. Nne, rudia kusoma maswali. Tano, lisome kila swali kwa makini. Sita, tafuta jawabu la swali hilo katika ufahamu. Ni vizuri kuweka alama katika ufahamu, sehemu ambayo umepata jawabu la swali. Saba, hata baada ya kupata jawabu, rudi tena kwenye ufahamu ili kuhakikisha jawabu uliloteua ndilo sahihi zaidi. Nane, upatapo swali linalohitaji maana ya neno au sentensi katika ufahamu, unatakiwa usome neno hilo au sentensi hiyo ukizingatia jinsi ambavyo imetumika. Ukifanya hili kwa makini, bila shaka utapata jawabu mwafaka au sahihi. Kumbuka, si lazima uwe ushaliona neno husika hapo awali ili uweze kuyaelewa maana yake. La hasha, ukisoma ufahamu na hasa aya na sentensi ambapo neno husika limetumika, bila shaka utaelewa maana yake. Tisa, mara kwa mara kunayo maswali yanayohitaji kuelewa ujumbe wa ufahamu wote kwa jumla ili kuyajibu. Sharti basi usome ufahamu na kuelewa ujumbe unaoashiriwa. 10. Unapoulizwa kuteua kichwa mwafaka zaidi kwa ufahamu, sharti uweze kugundua ni ujumbe upi uliopewa umuhimu zaidi katika ufahamu. Iwapo utausoma ufahamu na maswali yake kwa makini, huna sababu ya kufeli maswali ya sehemu hii. Kifungu cha kwanza.
Soma kifungu kifuatacho kisha uyajibu maswali yanayofuatia. Hebu tusome pamoja. Hamjambo enyi nyote mliofika katika hafla hii. Mimi ni Mheshimiwa Mambo, ndimi mbunge wa eneo la Kamili. Nimefika hapa kutokana na mwaliko wa mbunge mwenzangu wa eneo hili la Tushauriane. Lengo letu la kufika hapa ni kuchanga pesa za kugharimia mradi wa ujenzi wa madarasa ya watoto wetu. Kama mjuavyo, serikali imeanzisha curriculum ya shule za msingi yasiyo na malipo. Hatua hiyo imechangia watoto wengi wasajiliwe. Subiramo. Hatua hiyo imechangia watoto wengi wasajiliwe katika shule. Kama wahenga walivyonena, hakuna masika yasiyokuwa na mbu. Baadhi ya watoto wetu wamejipata wakisomea chini ya miti. Nasi hatutaki hali hii iendelee, ndiposa leo tupo hapa kuchanga pesa. Ni wajibu wetu kusaidia ujenzi wa madarasa. Tusisubiri serikali tufanyie kila jambo. Hali kadhalika, tukibebwa tusilevyelevye miguu. Tukishirikiana bila shaka tutafua dafu. Tukumbuke kuwa umoja ni nguvu. Aligonga roho kwa funda la maji kisha akaendelea. Hatuna budi kuhakikisha kuwa watoto wetu wamepata elimu bora, kwani elimu ni mwangaza. Ni mwangaza wa kumulika tunakoelekea. Tukiwapa watoto wetu elimu, siku za usoni watakuwa watu wa kutegemewa wala sio wa kutegemea. Hata hivyo, elimu pekee haitoshi. Sharti twahimize wanetu wawe na heshima za nidhamu. Nidhamu ikikosa kwa watoto wetu, elimu yao itakuwa bure bilashi. Nasi wavyele, sharti tuwe vielelezo kwa watoto wetu. Tuzingatie mienendo na matendo mema. Tuelewe kuwa mwana hutazama kisogo cha nina. Sijui ni kwa nini wahenga hawakusema kisogo cha baba. Umma uliangua kicheko. Nanyi watoto kamwe musijigeuze kuwa punda ambaye fadhila zake ni mashuzi. Sharti muonyeshe shukrani kwa wema munaotendewa. Shukrani zenu mtazionyesha kwa bidii karikulamuni, nidhamu ya kiwango cha juu na uwajibikaji. Kamwe msiingilie anasa. Anasa ni pingu. Epukeni anasa na muipe elimu yenu kipaumbele. Kumbukeni mwangata mbili, moja humponyoka. Elimu ikiwaponyoka, mutajiuma vidole mnamo siku za usoni. Vile vile ni vizuri nyinyi vijana mjue kuwa munatembea katika njia iliyo katikati ya bahari na moto. Upande mmoja upo moto wa ukimwi, upande ule mwingine ipo bahari ya dawa za kulevya. Sharti mtembee kwa uangalifu, basi kwenda kombo, la sivyo, kama nilivyokuwa nimenena hapo awali, lengo kuu la kukutana hapa ni kuchanga pesa. Nitupapo macho pale maegeshoni, siyaoni magari mengi. Hata hivyo, hilo halinivunji moyo. Ninaelewa kuwa kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Sasa ni wakati wa kuchanga pesa. Kila mja alete alicho nacho, kiwe kidogo au kikubwa. Tukumbuke kuwa haba na haba hujaza kibaba, na tembe kwa tembe huwa mkate. Karibuni katika mchango. Asanteni.
Na huu ni mwisho wa kifungu cha kwanza. Kabla hatujaendelea, hebu niwakumbusheni kwamba lengo letu la kuwafundisha ufahamu kuanzia chini, kuanzia mwanzoni, ni kuwawezesha kufaidika na msamiati unaotosha, ili katika siku za usoni muweze kufahamu kila mnachosikia na hata kila mnachotazama. Najua watu wengi wanatazama filamu, wanatazama televisheni ama runinga. Sasa ili upashe kuyaelewa yale unayotazama au usikia, lazima kuwa na msamiati wa kutosha. Hebu tuendelee na maelezo ya msamiati. Nambari kwanza, konga roho. Konga roho unajua ni nini? Ni kumeza maji kidogo kupunguza kiu. Kama unakunywa maji kidogo kidogo, ukimeza maji kidogo kupunguza kiu ni kukonga roho. Sasa maelezo ya kifungu hiki ni hadithi, hiyo ni A. B, riwaya. C, hotuba au hotuba. D, ripoti. Pili, mnenaji alikuwa mbunge wa eneo la. Chagua kutoka hizo herufi. A, tushauriane. B, kamili. C, shule. D, hatujaelezwa. Tatu, ni maelezo yapi sahihi zaidi kulingana na kifungu? Watoto wanasomea nje kutokana na uharibifu wa madarasa. Pili, ufutuliwaji wa karo umefanya watoto wengi wajiunge na shule za msingi. Tatu, serikali imeanzisha elimu isiyo ya malipo katika shule zote nchini. Masika yaliwasumbua watoto waliosomea nje. Hebu tuangalie swali la nne. Tukibebwa tusilevyelevye miguu ina maana? Ndugu wapendwa, wanafunzi wa lugha ya Kiswahili sanifu, Kiswahili fasaha, hebu niwahimize sasa. Nataka niwahisi, niwachangize woni langu kuwa lazima muizingatie hii misemo ambayo mnajifunza kutoka ufahamu, kutoka kifungu hiki. Mliangalia sasa ile misemo yote tuliyotumia katika kifungu, lazima muizingatie. Hapa tunaambiwa tukibebwa tusilevyelevye miguu, tukibebwa tusilevyelevye miguu. Huo ni msemo mzuri. Ina maana nini? Hapa sitawapatia jibu au jawabu. Nyinyi mwenyewe lazima mujitafutie jawabu au jibu. Sasa tukibebwa tusilevyelevye miguu ina maana nini? Sasa chagua. Tukisaidiwa nasi tujisaidie kadri tunavyoweza. B. Tukisaidiwa tukatae. Tukisaidiwa tuwe tayari kukubali msaada. D. Tukibebwa tusimchoshe aliyetubeba. Hebu tuendelee na swali la tano. Mnenaji aliwatahadharisha wazazi dhidi ya. Narudia. Mnenaji aliwatahadharisha wazazi dhidi ya dawa za kulevya. B. Kutokuwa na heshima. Kutokuwa mifano miema kwa watoto wao. D. Kutosoma kwa bidii. Swali la sita. Mnenaji anaonekana kuthamini elimu zaidi ya nidhamu. B. Kuthamini elimu sawa na nidhamu. Kuthamini nidhamu pekee. D. Kuthamini elimu pekee. Swali la saba. Ni sahihi kusema hafla ile ilihudhuriwa na watoto pekee. B. Hafla ile ilihudhuriwa na watu wa tabaka mbalimbali. C. Hafla ile ilihudhuriwa na maskini pekee. Hafla ile ilikuwa ya kujenga madarasa. Swali la nane. Mnenaji anawashauri watoto wawashukuru wazazi wao kwa kuwajibika, kujibidiisha na kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Kuwa na bidii kurikulumuni, kuwa na nidhamu kiasi na kuwajibika. Kuwa na bidii kurikulumuni, kuingilia anasa na kuwajibika. Kuwa na uwajibikaji, kuwa na bidii na kughairi maonyo. Swali la tisa. Kulingana na kifungu hiki, ni zipi hatari kuu zinazowakabili vijana? Moto na bohari. B. Ukimwi na ulevi. Anasa na bohari. D. Uzembe na uongo. Swali la 10. Ni maelezo yapi sahihi zaidi? Mnenaji hakutarajia hadhara ile ichange pesa za maana. Mnenaji aliuthamini ushirikiano kati ya watu. Mnenaji alikuwa mwalimu mkuu wa shule. Mnenaji alikuwa mwanafunzi. Na huu ni mwisho wa somo letu la leo. Nilikuwa mwalimu wenu Uwingabiye Jean de Dieu kutoka nchini Rwanda. Nawatakia kila laheri. Kama ilikuwa mara yako ya kwanza kulitazama somo, ndugu mpendwa, usisahau kubonyeza ile batoni iliyoko chini, yaani subscribe, ili kujiandikisha masomo mengine yafuatayo yakujie moja kwa moja. Sasa ni mwisho. Nadhani mumependezwa na somo, na musisahau kuchangiza ndugu na marafiki zenu ili wasikose kupata masomo yajayo. Nilikuwa mwalimu wenu Jean de Dieu Uwingabiye kutoka Rwanda. Bahati njema.